Freeman Mbowe. Ni kitendo cha kishenzi kabisa, kitendo kibaya kabisa, kitendo ambayo kwa Tanzania yetu kutoka huko nyuma tusingeweza kufikiria kwamba jambo kama lile lingetokea. Na mbaya zaidi, unakuta baadhi ya viongozi wana kama vile wanafurahia, wanakejeli. Najiuliza, hivyo jamani, Tanzania tumepoteza ubinadamu kiasi gani? Mwenzako anafikwa na maafa, badala ya kumhurumia na kumwombea, wewe unamkejeli. Mwenyezi Mungu ni mkubwa. Ndugu wa Tanzania, kama inavyofahamika, mwaka 2020 ni mwaka wa uchaguzi mkuu. Tanzania inatarajiwa kufanya uchaguzi wa rais wa Jamhuri ya Muungano, rais wa Zanzibar, wabunge, wawakilishi na madiwani Jumapili ya tarehe 25 Oktoba 2020.